Ukimkaribisha akiingia ndani yako, ukimkaribisha akatawala ndani yako, analeta wepesi zaidi ya yote, anaachilia kibali. Huyo ni Yesu Mnazareti, kibali.
Amen.
Huyo ni Yesu mwana wa Mungu, anaachilia kibali, na hicho kibali ukikipata, mambo yako yanakuwa safi, mambo yako yanakuwa sawa.
Amen.
Hakuna mganga anaweza kusogelea, hakuna mchawi anaweza kukusogelea, hakuna mshirikina anaweza kukusogelea. Ukiwa na Yesu ndani, ukiwa na Yesu ndani, mambo yote yanakuwa safi, mambo yote yanakuwa safi.
Amen.
Ninakutangazia, Yesu anakupenda, Yesu anakutaka, Yesu anakutamani. Wewe mtu wa ndoa, wewe mtu wa ndoa, Yesu ana haja na wewe, Yesu ana haja na wewe, anakutaka, anakutamani.
Amen.
Leo nimekuja kukutangazia habari ya Yesu. Kwenye kazi tu, hadi kwenye afya yako. Magonjwa yanakuwa sio sehemu ya maisha yako. Magonjwa yanakuwa sio nafasi tena ya kukandamiza mwili wako. Unaweza ukalala usiku, lakini unaamka asubuhi eti umechafuka, wachawi wamekuchukua, wameenda kukurimisha.
Amen.
Leo ninakutangazia, ukiwa na Yesu hakuna mchawi anaweza kukushinda,
Amen.
anaweza kukukamata.
Amina, amina.
Ila ni Yesu tu peke yake, ni Yesu tu peke yake anayehakikisha usalama wako.
Hey. Hey. Ndio.
Unalala usingizi mzuri, maana anasema anatupatia usingizi mzuri. Ni Yesu tu peke yake, hakuna mwingine anaweza kukupa usingizi mzuri.
Amen. Amina, amina.
Kama hujawa na Yesu, utakuwa ni kikanyagio cha wachawi, utakuwa ni faida kwa wachawi, watakutumia sawasawa, watakufanya vile wanataka. Leo ninakutangazia, mkubali Yesu leo, mpokee Yesu leo, anahakikisha usalama wako, anahakikisha furaha yako, unaipata furaha yako.
Ndio. Amen. Amen. Amen.
Oh, haleluya, haleluya!
Amina. Amina.
Haina sababu ya kutumia ilizi, haina sababu. Yesu ndio zindiko la kweli.
Kabisa.
Yesu peke yake, UKIMPATA umepata vyote.
Amen.
UKIMPATA Yesu hakuna kitakachokuzuia, hakuna kitakachokukandamiza, hakuna, hakuna.
Kabisa. Ndio. Amen.
Na unapompata yeye anakupa faraja, unapompata yeye analeta amani. Bwana Yesu ni mzuri wewe, Yesu ni mzuri wewe, Yesu ni mzuri.
Amen. Ndio. Amina. Amen.
Acha uone uzuri wake.
Amen.
Mimi nimeuona uzuri, uone furaha, uone changamko, uone amani, uone tabasamu, maana yeye analeta tabasamu la kweli.
Ndio. Amen.
Kuna wengine wana matabasamu ya uongo, kuna wengine wana furaha ya uongo, wakikaa peke yao wanasema angejua, angejua. Moyo umeumia, moyo umeumizwa, haujaumizwa tu na watoto, wengine wameumizwa hata kwenye mahusiano, hawataki tena kuingia kwenye mahusiano, wanaona wale wanapita ni kama hawa hawa, lakini leo nakwambia, yuko mwanaume Yesu alikuhakikishia mahusiano yanakaa sawa, mahusiano yanasimama vizuri.
Amen. Amen. Amina.
Wewe mtake Yesu, mtake Yesu leo, kijana mwenzangu, mtake Yesu, maana vijana ni nguvu kazi, vijana ni nguvu kazi. Ila leo vijana wetu wanaharibika, ila leo vijana wetu wanaharibika, wanapenda kulelewa, vijana wanataka kulelewa, hawataki kufanya kazi, hawataki kufanya kazi, wanasubiri mashuga mami.
Hey.
Na wapo wadada wengine hawataki kujishughulisha, wanataka mashuga dadi. Sikiliza nikwambie, shuga dadi wa kweli ni Yesu.
Amen.
Hivyo vizambi vidogo vidogo kwake ni sio changamoto.
Yes.
Yaani vizambi vidogo vidogo hivyo vinakuwa vikusumbui.
Amen.
Maana Yesu anakuwa ndani.
Yes.
Yesu akiwa ndani, zile amri zake 10 unatembea nazo vizuri. Maana hiyo ni sheria inakufanya unakuwa salama.
Amen. Amen.
Kama unataka ulinzi wa Mungu, kama unataka ulinzi wa Mungu, tembea katika njia yake sawa sawa.
Amen. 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 Yes.
Tembea vizuri tu kwenye njia zake.
Yes.
Yaani